Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya, asante Yesu.
I am Elder Cosman E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen. And this is part 2 of our lesson.
Hii ni sehemu ya pili ya somo letu.
You are what you eat.
Sisi tunatokana na kile tulacho.
Amen. And I just want to render a thought here that it's for us as the children of God to know the will of the Lord.
Ni muhimu sana kama watoto wa Mungu tunaojaribu kumfuata Mungu, tunamfuata Bwana tukijua maneno anayotaka tutende.
Jesus said, you shall know the truth, and the truth shall make you free.
Yesu alituambia tutaijua kweli na kweli hiyo itatuweka huru.
Amen.
Amen.
And to know him and the power of his resurrection.
Kumjua yeye na nguvu ya ufufuo wake.
Amen.
Amen.
God wants us to know.
Mungu anataka tujue
And what we don't know, God will reveal it in due time.
kile ambacho tukijui, Bwana atatujulisha kwa muda wake.
He said, for my sheep hear my voice, and another they will not listen to.
Amesema kwa maana kondoo wake wanaijua sauti yake na hawatamwamini, hawatamsikiliza mwingine.
Amen.
Amen.
So I say that because we also have to look at the other side too, not to lean to our own understanding.
Nasema hayo kwa maana ni muhimu sana tusitegemee fahamu zetu wenyewe.
And then concerning doctrine, we have to do what the Lord say do.
Na kuhusiana na mafundisho ya Mungu ya Bwana, inabidi tufanye yale asemayo Bwana.
But we have to also be careful that we're not carried away with damnable doctrines, the Bible says,
Na inabidi pia tuwe makini tusichukuliwe na mafundisho yaliyokengeuka
that speak against the word of God.
yanayosema kinyume na neno la Bwana.
Amen.
Amen.
Praise God. Turn your Bibles to Revelations, the 2nd chapter and verse 2, please.
Tuelekee kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 2.
And I'd like for you, Evangelist Sims, to read verse 1, 2 through 5.
Nitaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5 katika jina la Bwana.
No, correction, 2 to 5.
Samahani, 2 mpaka 5 katika jina la Bwana. Na yajua matendo yako na tabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Thank you.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Hallelujah. Revelations 2 and 2. The Lord is saying, and what he say? He say not just to one, but he says to all. Say that in Swahili, please.
Mungu Bwana wetu anapomwambia mmoja, anatuambia sisi wote.
He starts out with this verse, I know thy works.
Ameanza kwa kusema anajua kazi zetu.
I know your works and I know your labor.
Anajua tunavyojitaabisha kwa ajili ya kazi yake.
God, he's an all-knowing, all-seeing God. He knows your works and your labor.
Mungu anajua yote, anaona yote, anajua kazi zetu na anajua tunavyomhangaikia yeye.
Your natural works and labor and your natural, what you do in the house of God for his name's sake.
Kazi zetu tunazofanya kwenye nyumba yake, kwenye kazi yake, kwenye ufalme wake, anajua, anaona.
He knows your patience
Anajua subira na yale tunayovumilia.
and how you can't bear, hallelujah, praise the Lord, and how thou canst not bear them which are evil. You can't, you don't like to see sin.
Na kwamba hatupendi kuvumilia wale wenye dhambi, yani hatupendi kuona dhambi.
You don't want to deal with that. I mean, it vexes you to see the evil.
Inatukwaza tukiona maovu.
And thou hast tried them which say they are apostles and are not.
Na anasema that's verse 2.
Okay, I'm just repeat what I say in reference to explaining it.
Okay. Anasema tumewajaribu wale wanaojiita kwamba ni manabii na wafuasi wa Mungu.
Those apostles, those priests that say they are priests, they are apostles, and they found to be false apostles and lies. You tried them and you found out that they weren't, and you just did something about it.
Yaani tumewajaribu, tumewachunguza wale wanaojiita mitume na tumeona wao wanatoka wapi.
For the scripture here say, and thou hast tried them which say they are apostles and are not, and has found them to be liars.
Amina. Na tukawaona baadhi yao kuwa ni waongo.
And has bore and has patience, and for my name's sake have labored and have not fainted. You've been working in the house of God. You've been faithful. Hallelujah. And on some things that God had called you to do and instructed you to do through the Holy Ghost. Hallelujah.
Yaani ulikuwa unafanya kazi kwenye nyumba ya Bwana jinsi Roho Mtakatifu alivyokuongoza.
Verse 4, but he said, nevertheless, I have somewhat against you, because thou hast left thy first love. You left the Lord. Hallelujah. You scribed, you worked, you did various things, but you didn't dot all your I's and you didn't cross all your T's.
Yaani anasema hapo mstari wa 4 kwamba tulimwacha Bwana, kwamba kuna baadhi yetu tumemwacha Bwana na hatukuwa makini, hatukuwa waangalifu.
And the Lord said in verse 5, remember therefore, from hence thou art fallen. Remember, I'm bringing it to your remembrance. I'm giving you a warning
Anatukumbusha, anatuonya kurekebisha.
to make it right. Remember where you have fallen
Tukumbuke pale tulipoanguka na kutubu.
and repent. Repent. Lord, I'm sorry. I made a mistake.
Bwana, hapa nimekosea, unirehemu.
I had one foot in the church and I had one foot in the world, but Lord, I know you want my all in all.
Nina mguu mmoja ndani ya kanisa, mmoja nikiwa nje, ninatubu, nirehemu.
And do your first works.
Nakupatia yote.
And he said, and do the first works, or else I will come unto thee quickly and remove thy candlestick out of his place, except thou repent.
Amina. Yeah.
God wants you to repent.
Mungu anataka tutubu pale ambapo tumekosea, pale ambapo tumeanguka.
So the reason why I opened up the way I did about knowing him and the will of God and where we are in God is to be on, hallelujah, on one accord with God and his word.
Yaani ni kujaribu hapa, ninajaribu kuelezea jinsi ambavyo ni muhimu tukawe wamoja karibu na Bwana, ndani ya Bwana kupitia neno lake.
Because if we are persuaded by other gospels, other doctrines, that will cause us to leave God, hallelujah, leave our first love, hallelujah,
Yaani tukikubali kushawishiwa na mafundisho mengine kinyume na neno la Mungu, tutajikuta tumemwacha Bwana.
to a doctrine that the Bible describes as being cursed.
Kufuata mafundisho ambayo Biblia inaelezea, yani mafundisho yaliyolaaniwa.
For the man of God said, if I or an angel from heaven come to you with any other gospel, let him be accursed.
Kwa maana mtumishi wa Mungu anasema iwapo yeye au mtu yeyote yule akija mafundisho tofauti na alaaniwe.
He said, if I'm persuaded of men, he said, am I persuaded of men or of God? If I am persuaded of men, I cannot be the servant of Christ.
Anasema kuna mahali aliuliza, je, anashawishiwa na Mungu au anashawishiwa na binadamu? Akikubali kushawishiwa na binadamu, basi hastahili kumtumikia Bwana.
The Bible talks about false brethren coming in unaware to overthrow the faith of many,
Biblia inasema kuna wale ambao wanakuja kupindua, kuharibu imani ya wengi,
bringing damnable doctrines.
kuleta mafundisho yaliyokataliwa ya uharibifu.
Remember, Jesus said, hallelujah, beware of the doctrine, the leaven of the doctrine of the Pharisees and the Sadducees.
Kumbuka sehemu ya kwanza ya somo hili tulionywa tuwe makini na Mafarisayo na Masadukayo, yani chachu yao. Chachu yao inaharibu bonge zima. Chachu ikiingia mahali inaharibu inaathiri bonge zima.
The threat of removing your candlestick.
Yani ile Tumeonywa kuondolewa kinara chako ni Mungu aruhusu ikupate mauti.
The warning, not the threat, the warning from God to remove the Holy Spirit, to remove his spirit from you.
Ndio maana yake. Mzee mtumishi wa Mungu hapa anaelezea vizuri zaidi. Anasema ni kuondoa Roho Mtakatifu kutoka ndani yako.
The songwriter say, whatever you do, Lord, don't take your joy from me.
Kuondoa kinara. Ndio maana tunaona mtumishi wa Mungu aliomba, nadhani ni Daudi aliomba, chochote kile utakachofanya Bwana, usiniondolee Roho wako Mtakatifu kutoka ndani yangu.
You read in Romans, the first chapter,
Ukisoma Warumi sura ya kwanza,
and you read it in its entirety, but in the reading, you see where God will give you over to a reprobated mind.
unaona anaelezea jinsi ambavyo mtu aking'ang'ania kwenda kwa mafundisho ya upotofu, Mungu atamuacha aendelee na ufahamu uliokengeuka, uliopotea.
When you lean into your own understanding and doing your own thing, God will give you up, give you over to those things if you want that.
Ukiendelea na kutegemea akili zako, Mungu atakuacha katika uharibifu huo uendelee nao, ukuangamize.
If you want to follow you and your own lust, God will give you up, give you over. Amen. It is written in his word.
Imeandikwa kwenye neno lake, uking'ang'ania kufata uharibifu na dhambi na maisha ya uharibifu, Mungu atakuacha uendelee tu hivyo hivyo, mwisho wa siku utaangamia na ni wewe ndio utalaumiwa.
These people that say that God won't give me up, God won't give me over, God is, oh, he's just a loving God. Oh, God, he won't send me to hell. You are in error,
Wale wanaojipa moyo wa kusema Mungu hataniacha, Mungu hatanitupa, wako katika makosa.
knowing not the Lord or the scriptures.
Hawajui Bwana wala hawajui maandiko yake.
Amen.
Amen.
Only except you repent.
Isipokuwa tu utakapotubu.
The only way out of this is that you repent.
Kitu cha kuepuka hapo ni kwamba utubu.
And these verses show that no matter how many good things you profess to do for the Lord, if your life, if the holy, your life do not, hallelujah, line up with, hallelujah, the spirit that God has put in you,
Haijalishi mradi kama maisha yako hayaendani na Roho Mtakatifu Bwana aliyekuwekea ndani yako au maandiko yake,
if you're not walking in righteousness and true holiness,
kama utembei katika haki na utakatifu wa kweli,
God will remove your candlestick
Mungu ataondoa kinara chako kutoka kwenye nafasi yake, kutoka kwenye mwili wako,
out of its place, out of your body, except you repent.
iwapo hutatubu.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. Preach the word. 2 Timothy 4:1.
Waraka wa pili wa Timotheo 4:1.
Turn your Bibles to 2 Timothy 4:1. And here is Paul charging Timothy and, hallelujah, the young bishops.
Waraka wa pili wa Timotheo 4:1.
Hallelujah. But this, even though he's charging the bishops and he's talking to the bishops, the Lord is talking to us too, because we are his witnesses.
Tunaona mtumishi Paulo anaongea na maaskofu na anaongea na Timotheo, anaongea na sisi pia.
Jesus said, ye are my witnesses and you will testify of me.
Bwana amesema sisi ni mashahidi wake na tutamshuhudia yeye.
Amen.
Amen.
And what he's saying to the bishops in the church,
Anachosema kwa maaskofu katika kanisa,
he commissioned to his believers, his followers, his children, to go out in all the world and preach the gospel to every creature.
ametoa amri kwamba kila mtu anayemfuata ahubiri Injili kwa viumbe vyote.
Hallelujah.
Haleluya.
And I want you to read verse 1 and 2, please.
Mstari mtasoma sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili katika jina la Bwana. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
The Bible tells us to obey those that have the rule over you.
Biblia inasema tutii wale wenye mamlaka juu yetu.
And Paul is telling these young bishops, especially Timothy, I charge you, I'm commanding you.
Paulo anawaambia maaskofu wako kwamba anawaamuru.
I charge thee, therefore, before God and the Lord Jesus Christ, who shall judge the quick and the dead at his appearing and his kingdom.
Preach the word. Be instant in season, out of season. Reprove, rebuke, exhort with all long suffering and doctrine. Amen.
Aliwaagiza kabisa wahubiri neno wakati tuwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa.
It's things that we're going to go through, but we still got to stand on the word of God.
Kuna mambo ambayo tutapitia kama wanadamu, lakini bado inabidi tunatakiwa tusimamie neno la Bwana pale pale.
Be careful how you stand, lest you fall.
Kuwa mwangalifu unaposimama usije ukaanguka.
Amen.
Amen.
Proving that good and perfect and acceptable will of Christ.
Kuhakikisha ni yepi hasa mapenzi ya Bwana.
Prove all things. Prove how Christ is in you, at least you be reprobate.
Tuhakikishe Kristu alivyo ndani yetu, tusije tukakataliwa.
Verse 3. Read verse 3, please.
Mstari wa 3. Maana atakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Read verse 4, please.
Mstari wa 4 katika jina la Bwana. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
Hallelujah. Verse 3. For the time will come where they will not endure sound doctrine, but after their own lust shall they heap to themselves teachers having itching ears.
Amen.
And they shall turn away their ears from the truth, and shall be turned unto fables. Turning away from the truth to a bunch of lies.
Kutoka kwenye ukweli na kufuata uongo.
Who is a liar?
Nani ni muongo?
He is an antichrist to say that Jesus is not the Christ, that he is not Lord.
Yule anayesema Yesu sio Kristo, kwamba sio Bwana.
Amen.
Amen.
That he didn't die on the cross for the sins of the world.
Kwamba hakufa msalabani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu.
That this Holy Bible it has no significance.
Kwamba hii Biblia takatifu haina umuhimu wowote.
That God is universal.
Kwamba Mungu anapenda watu wote tu sawa sawa, hata wasiomtii. Ni kweli anawapenda.
But people do these things
Lakini watu wanatenda haya
to compromise the word of God,
kuchakachua injili ya Bwana,
to serve the devil.
kumtumikia shetani.
Because the devil is the author of confusion.
Kwa maana shetani ndiyo mwanzilishi wa kuchanganyikiwa.
God is not the author of confusion.
Mungu asimamii mambo ya kujichanganya.
But it is written to let everything be done decently in order
Bali amesema kila kitu kifanyike kwa utaratibu na kwa njia inayofaa, hasa katika nyumba ya Bwana,
in the house of God, in the pillar of truth,
katika mnara au msingi wa kweli,
which is the pillar of truth.
ambayo ni msingi wa kweli.
Amen.
Amen.
Read verse 5, please.
Nitasoma 5 katika jina la Bwana. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri kwa Injili, timiliza huduma yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
2 Timothy 4 and 5. You say, well, what did I do? This is what the man of God is suggesting that we do. He said, watch thou in all things, not some things. Watch. Endure afflictions. That's where long suffering come in.
Amen.
And suffering.
Ndipo subira inapokuja, tuvumilie yote.
Amen. Suffering and long suffering.
Amen.
Mental and physical pain.
Maumivu ya akili, maumivu ya hisia, maumivu ya kila aina ya kimwili,
Long suffering and dealing with various painful and stressful situations, knowing that God will bring you out.
katika kuenenda na mambo mengi yanayoumiza, tukijua kwamba Mungu atatutoa,
Knowing that trouble don't last always.
tukijua kwamba shida haitadumu milele,
Knowing that weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning.
tukijua kwamba machozi yatadumu kwa muda tu mfupi, furaha huja asubuhi,
Knowing that God will not leave you comfortless.
tukijua kwamba Mungu hatatuacha bila mfariji.
And endure all afflictions. I mean, take the pain.
Yaani tuvumilie maumivu.
Amen.
Amen.
For I like how Apostle Paul said, for these are light afflictions.
Mtumishi Paulo anasema yani hayo ni mateso mepesi tu,
The Lord said, take my yoke unto you and learn of me, for my burdens are easy. My yoke is easy and my burdens are light.
kwamba tuchukue mizigo yetu tumtwike yeye, kwa maana nira yake ni nyepesi.
Hallelujah. Do the work of an evangelist. Make full proof of your ministry.
Yaani tufanye kazi ya mhubiri wa Injili, tutimilize huduma zetu,
Earlier I said, prove all things. Prove how Christ is in you. Make full proof of your ministry. Do what the Lord say do according to your calling.
tuhakikishe tunafanya yale Bwana aliyotuita tuyafanye kulingana na wito wetu tulioitiwa.
Making your calling and election sure. And in doing so, God say you will never fall.
Bwana amesema kwa kufanya hivyo hatutaanguka.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
2 Timothy 2:14.
Waraka wa pili wa Timotheo 2:14.
2 Timothy 2:14. Read verse 14 and 15, please.
Nitasoma mstari wa 14 na 15 katika jina la Bwana. Uwakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali huharibu wasikiao. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiwe na sababu, asiye samani na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
2 Timothy 2:14. Of these things, put them in remembrance. God want this to come to your remembrance, just in case you forget. Just want you to understand, hallelujah, to remember this. Like even, hallelujah, his broken body and shed blood. He said, this do in remembrance of me. As often as you do it, do it in remembrance of me.
Yaani jinsi ambavyo tunakumbuka sadaka yake aliyoitoa ya mwili wake katika msalaba wa Calvary, kwamba hata tunaposhiriki meza ya Bwana tukumbuke kila alichokitenda, alichotutendea.
What I'm doing now as a man of God, I'm as Paul told Timothy, I'm putting this to your remembrance.
Ninachofanya sasa hivi kama mtumishi wa Bwana, ninafanya tujikumbushe.
Charging them before the Lord that they strive not about words to no profit, not to go about words that do not to speak to God's people that has no burn, that will not save.
Tujiepushe na maneno ya mashindano ya malumbano ambayo hayana faida, na ni yako mengi kweli, hasa kwenye makundi ambayo mengine tupo ndani yao kwa ajili ya kushirika neno la Mungu.
Amen. Not to go about words that has no meaning, that has no burn, that has no life.
Yaani tukatae maneno ambayo hayana uhai.
Amen. But the Lord said, I send my word that you be healed.
Amen. Bwana anasema anatuma neno lake ili atuponye.
His word is life.
Neno lake ni uzima.
His word is pure.
Neno lake ni takatifu, ni safi.
But we can't, when we start mixing in our opinions and what we think is right, then we become shipwrecked.
Tukianza kuchanganya maneno yetu wenyewe, kuchanganya na maneno ya Mungu kwa akili zetu, tutapotea, tutaangamia.
Amen. It will not have you make the word of God of non-effect.
Tutapunguza yale yani uzito na nguvu ya maneno ya Bwana katika maisha yetu kwa kufanya hivyo.
Amen. But remember, the word of God is the power of God unto salvation.
Kumbuka neno la Mungu ni nguvu ya Mungu katika wokovu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Thy word have I hid in my heart that I might not sin against thee, O Lord.
Neno lako nimelificha ndani yangu nisikutende dhambi, e Bwana.
Hallelujah. You are what you eat.
Haleluya. Yaani wewe ni sawasawa na kile unachokula.
Amen. It says, strive not about the words to no profit, but to the subverting of the hearings. Amen. To the hearers. Amen. The conversion of to persuade them that you're talking to. Amen.
Kushawishi wale ambao unaongea nao. Amina.
Amen.
Amen.
Hallelujah. The Bible said we persuade men.
Haleluya.
to come to Christ.
Biblia inasema tunawashawishi wanadamu kuja kwa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
And when you speak the word of God, you speak in life, you speak in salvation.
Unapoongea na watu unazungumzia uhai, unazungumzia wokovu.
Amen.
Amen.
The Lord said, when you hear my voice, harden not your heart, not tomorrow, but today.
Bwana anasema tukisikia sauti yake tusidharau.
Today is the day of salvation.
Tusifanye mioyo yetu migumu.
Amen.
Amen. Tubadilike, tutubu.
Hallelujah. And we represent Christ in being the children of God.
Tufuate njia. Tunamwakilisha Kristo kwa kuwa watoto wa Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Read 15, verse, you read, did you read 15? Read, hallelujah.
Yes, yes.
Study to show thyself approved unto God. Unto God.
Amen.
Study. Study. They that the Bible say is the scripture, and you can Google it. They that learn expound to them that teacheth. Say that in Swahili.
Biblia ya Kiingereza inasema soma, tusome neno. Wale wanaoelezea au wanaofundisha, wanaelekeza wengine
Amen. So
wawe makini kusoma kwa bidii neno la Bwana.
they that learn expound, whatever it is that the Lord is. I know that the Holy Ghost, it wasn't man's wisdom that taught me, but it was the Holy Ghost, the Spirit of God that taught me.
Kwa mfano, mtumishi wa Bwana anasema anajua sio mwanadamu aliyemfundisha haya anayoongea, ni Roho wa Bwana amemwelekeza afundishe jinsi anavyofundisha.
And I'm expounding, I'm speaking back to my God the words in which he put in my heart.
Na ninazungumza na Mungu akinisikia yale ambayo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu.
And when the teacher in the classroom
Mwalimu darasani
begin to lay out a lesson and say that we're going to have a test.
akatoa somo akasema anataka tutakuja kufanya mtihani.
It could be a verbal test or it could be one in writing.
Inawezekana mtihani wa kuongea au wa kuandika.
And you have to be prepared.
Inabidi uwe umejitayarisha.
And the teacher may ask you
Mwalimu anaweza akakuuliza
a question or question.
swali.
And you that have learned, if you have to expound or you have to give an answer based on those teachings that she had or he or she had presented the day before or that week.
Inabidi ujibu maswali atakapokuuliza maswali ya mtihani kutokana na yale aliyofundisha wiki hiyo au wakati huo.
And that in doing that test, you will the teacher, hallelujah, which is God, he'll give his seal of approval of whether you're answering correctly or not.
Na kutokana na hayo mwalimu yule atakwambia kama umepatia au umekosea.
Amen.
Amen.
And it's times that we're going to have to have a little talk with Jesus to make it right.
Kuna wakati itabidi tuzungumze na Bwana Yesu kuweka mambo yakae sawa.
For men should always pray and not faint.
Kwa maana wanadamu wanapaswa waombe muda wote bila kuchoka.
So study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth.
Tunaambiwa tusome neno la Bwana ili tusije tukawa watumishi wa Mungu tuliokataliwa.
Note in that verse, rightly dividing the word of truth.
Tunaambiwa mwisho wa mstari wa 15, ukitumia kwa halali neno la kweli.
So I said earlier as an example, faith cometh by hearing, hearing by the word of God.
Amesema hapo mwanzoni imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Bwana.
But not just to be a hearer of the word, but to be a doer of the word.
Bali tusiwe tu wasikiaji wa neno, bali watendaji au watimilizaji wa neno.
Amen.
Amen.
James said, I'll show you my faith by my works.
Yohana amesema tunaonesha imani yetu, yeye anaonesha imani yake kwa kazi anazozimfanyia Bwana.
Yes, we're the children of faith by, hallelujah, by faithful Abraham. Amen. Because God considered his faithfulness as righteousness.
Ndio sisi ni watoto wa imani kupitia baba yetu wa imani Abraham, kwa maana tumeitwa sisi ni watoto wa imani.
But a lot of people want to receive faith with no works.
Wengi wanataka kuwa na imani bila kazi kwa Bwana.
But James and the word of God said the just shall live by faith.
Mtumishi wa Mungu alishasema mwenye imani ataishi kwa imani.
Faith in God.
Amen.
Mwenye haki ataishi kwa imani.
We have to do that as Christians.
Inabidi tufanye hivyo kama Wakristo tunamfuata Yesu.
But it do not exclude, take away works.
Lakini haituondolei sisi wajibu wa kutenda kazi kwa Bwana.
Jesus said, I have every man's reward in my hand according to his works.
Bwana Yesu alisema ana thawabu ya kila mtu sawasawa na kazi zake.
James said,
Yakobo alisema
as the body without the spirit is dead,
kama mwili ambao hauna roho umekufa,
faith without works is dead also.
vivyo hivyo imani isiyokuwa na kazi zinazoendana na hiyo imani, hiyo imani imekufa.
Praise the Lord. Hallelujah. Amen.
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 Rightly dividing the word of truth with no shame.
Bila aibu yoyote tunalichanganua neno la kweli,
For I am not ashamed of the gospel,
kwa maana tutaliionea injili aibu,
for it's a power of God unto salvation.
kwa maana ni nguvu ya Mungu katika wokovu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Read verse 16 and 17, please.
16 na 17 katika jina la Bwana. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. 16,
16 through 18, please.
18. 17 na 18 katika jina la Bwana. Na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto, walioikosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwapo, hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Verse 16. But shun, don't accept, profane and vain babblings, for they will increase unto more ungodliness, and their words shall eat as doth a canker, of whom is Hymenaeus and Philetus, who concerning the truth have erred.
Amen. Amen. Amen.
Concerning the truth, a lot of people have erred because they take various fables and vain babblings, vain words.
Yes.
They allow that in their spirit.
Wengi wameshakosea katika neno la Bwana, wamechukua mafundisho mengi sana wakaruhusu yakaingia ndani ya roho zao.
People that are opinionated,
Watu ambao wanatoa tu mawazo yao,
people that have theologies,
wana mafundisho ya kibinadamu ya katika neno la Mungu,
and they mix it with the word of God,
wanachanganya na neno la Mungu.
and who concerning the truth have erred. They made mistakes.
Na kuhusiana na neno la Mungu wanafanya makosa.
They're making mistakes, stumbling over the word of God
Wamefanya makosa wakijikwaa katika neno la Bwana,
and misleading people with untruths.
wakiwapotosha watu katika kweli.
You can find yourself being a partaker of somebody's sin by preaching a lie
Utajikuta unashiriki dhambi za mtu mwingine kwa kufundisha uongo wao
or agreeing with a lie against the doctrine of Jesus Christ,
au kukubaliana na Injili ya Yesu Kristo.
which is heresy to speak against the word of God. Heresy is to speak against that which is established.
Siku zote tukumbuke ni laana kubwa sana kunena chochote kile kinyume na neno la Mungu tulilopewa,
And what is established is the word of God,
ambalo limekaa limedumishwa milele,
the gospel of Jesus Christ.
Injili ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Saying that the resurrection is past already and have overthrown the faith of so many. Amen.
Amen.
These two that were saying that the resurrection that had already passed at a time where it didn't.
Wanasema kwa mfano kwamba ufufuo umeshapita wakati huo ilikuwa bado.
They misspoke.
Yaani waliongea kwa makosa.
Amen.
Amen.
And caught and overthrow the faith of many with a lie.
Wakapotosha imani ya wengi kwa uongo.
Hallelujah. Read 19, please.
Hallelujah. 19 katika jina la Bwana. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye mhubiri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Nevertheless, the foundation of God stands assured, having this seal, the Lord knoweth them that are his. And let everyone That nameth the name of Christ depart from sin, depart from iniquity.
Amen. Amen.
Hebrews 4 and 12. Read that, please.
Waebrania 4:12, nitasoma katika jina la Bwana. Inasema kwamba maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wa uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Hallelujah. Hebrews 4 and 12. For the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of joints and marrow, and is a discerner of the thoughts, hallelujah, and the intent of the heart.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
That's what the word of God will do.
Neno la Mungu ndio litafanya hivyo.
For one, it has power.
Kwanza ina nguvu,
It's quick and sharper than any sword.
ni sawasawa na upanga ulao ukatao kuwili.
Out of the mouth of the Lord going to come a sword, two-edged sword that will, hallelujah, judge the nations.
Kutoka kwenye kinywa cha Bwana utatoka huo upanga ulao kuwili ambao utahukumu mataifa.
The sword of the Spirit, the sword of the Holy Ghost is the word of God.
Upanga wa Roho Mtakatifu ni neno la Mungu.
And it will pierce asunder, hallelujah, and divide, hallelujah, asunder, even the soul and spirit and joints and marrow, every part of the body.
Itaweza kugawanyisha nafsi, roho, viungo na mafuta yaliyomo ndani yake.
The word of God will discern even the very intent of our hearts.
Neno la Mungu litaweza kupambanua hata nia za moyo wetu.
The Lord knows.
Bwana anajua.
And he gives gifts, hallelujah, that where one can even prophesy what's on one's heart.
Anatoa karama, mtu anaweza hata akatoa unabii wa kitu kilicho ndani ya moyo wa mtu mwingine.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Hallelujah. This concludes part 2 of our lesson.
Haleluya. Hapa tunamalizia sehemu ya pili ya somo hili.
You are what you eat.
Sisi tunatokana na kile tunachokula.
You are what you eat.
Sisi ni kile tunachokula.
Amen.
Amen.